Na imani kwenye definition yake na taarifu yake lazima iwe na nuni tano. Imani kwenye taarifu yake lazima pakusanyikane ndani yake nuni tano. Tutaanza kuzihesabu hapa. Unapoitolea taarifu imani, lazima imani hiyo iwe ndani yake pana nuni tano. Nuni ya kwanza nasema aqdun bil jinani au aqdun bil janani. Bil jinan, bil janani, naam, sio bil jinan. Bil jinan, bil janani ni nuni ya kwanza hiyo. Ni fundo la moyoni. Aqdun bil janani ni fundo linalokaa moyoni. Nuni ya kwanza ni. Nuni ya pili wa nutqum bil lisani, kuitamka kwa ulimi. Nuni ya pili hiyo, nutqun bil lisani, nuni ya pili. Lazima uitamke imani, usikae tu moyoni, lazima uitamke. Ninakiri kwamba Allah subhanahu ndio mwabudiwa, ninakubali kwamba mtume ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake, ninakiri kwamba tutakuwa na janna. Lazima uitamke kwa ulimi. Mbili, wa amalun bil arkani, kufanyia kazi nguzo au kuifanyia kazi dini, kufanyia kazi nguzo za Uislamu. Wa amalun bil arkani, kuzifanyia kazi nguzo. Wa amalun bil arkani. Kwa hiyo aqdun bil janani, nutqun bil lisani, wa amalun bil arkani. Alafu namba 4, yazidu bi ta'ati arrahmani, inazidi kwa kumtii arrahmani. Imani inazidi kwa kumtii arrahmani, vile unavyomtii. Nuni ya nne, yazidu bi ta'ati arrahmani, inazidi kwa kumtii arrahmani. Imani ni vile unavyomtii Allah, ndio imani yako inazidi, inazidi, inazidi. Nuni ya ngapi hiyo? Ya nne. Nuni ya tano na ya mwisho, wayanqusu bi ta'ati shaitani, na inapungua kwa kumtii shetani. Wayanqusu bi ta'ati shaitani, na inapungua kwa kumtii shaitani. Hii ndio wanasema imani. Unapoielezea imani lazima pawepo na nuni tano kwa Kiarabu. Aqdun bil janani, wa nutqun bil lisani, wa amalun bil arkani, yazidu bi ta'ati arrahmani wa yanqusu bi ta'ati shaitani, na inapungua kwa kumtii shetani. Vile unavyomtii shetani tu imani yako inapungua, vile unavyomtii arrahmani imani yako inazidi. Hizi ndio nuni tano katika definition na taarifu ya nini, ya imani.